Inabidi wazee tukae pembeni muachie vijana, na wanaweza wakayachukua kwa uharaka zaidi. Na kwa ujumla tu, kama kwa sababu sasa tumekuja, mngekuwa mmekuja tukakusanya na mainjinia, nafikiri age profile inawezekana ikawa kwenye age miaka 30 na kurudi nyuma. That's the engineers ambao tunao hapa, na lengo kubwa ni kwamba tunataka to build up ile skill experience. Hao watu wanapokuwa na miaka 10, 15 wako humu, wameshakuwa railway engineer. Vyuo vikuu vinafundisha maengineer, civil engineer, signaling, electromechanical engineer, mechanical engineer. Lakini ili kumfanya engineer yule awe engineer wa reli, at least inachukua so minimum miaka 2 mpaka 3 na mtrain kupitia kwenye zile process, then he become a railway engineer. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa pesa nyingi sana, zaidi ya dola milioni 300. Tunajenga milioni 300 jamani, hizo almost trilioni 1. Tunajenga Center of Excellence Dodoma kwa ajili ya kufundisha maengineer. Kwa hiyo ukitoka chuo kikuu kule, yes, tutafly kama umepata first class, lakini it doesn't make you a railway engineer. Ukija hapa sasa tunasema tunakusilimisha sasa. Tunakupeleka kuwa reli, I mean engineer wa reli. Tafiti uishie hapa. Twendeni next. The moment itakapoisha wanaweza, au kuna mtu anakuwa na wallet, kwamba anaweza kadi maalum anaweza akaweka hapa tiketi ikatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini mpaka tarehe 25, kwa sababu ndo tunategemea kama Mheshimiwa Rais itampendeza atakuja kufungulia rasmi. Nafikiri atakapokuja vitu vyote vitakuwa vitafanya kazi. Lakini bado anafanya integration, maana yake sasa watu watahitaji tena foreign pale. Unaweza kaje hapa na kadi yake akachukua akapata tiketi yake. Yeah. Mpaka sasa hivi tumeanza tarehe 14, leo tunazungumzia tarehe 4, I mean, tarehe 4. Kwa hiyo tuna siku takribani kama siku ya 20 sasa. Tumesafirisha zaidi ya watu 40,000. Yes. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana. Tulipoanza kwa kweli tulikuwa na wasiwasi kwamba hapa Morogoro tutapata watu, na inaonekana kwamba hata estimate zetu za watu zilikuwa chini, lakini mpaka sasa hivi unaweza kana tiketi za jioni zimeshajaa tayari. Sasa ndio muone wale wanakata tiketi kwa ajili ya kesho. Kwa maana hiyo sasa tumeamua tuongeze ruti, lakini ruti tunataka tuziongeze tofauti kidogo. Tumeongeza treni za express. Kwa mfano asubuhi watu wanakuwa wanawahi kazi. Kwa hiyo zile tumeweka zile express. Kwa hiyo saa 11, saa 12 natoka hapa kwenda Morogoro ni express, na nyingine natoka saa 12 Morogoro kuja Dar es Salaam. Alafu kuna nyingine saa 2 na dakika 50 na nusu sasa hivi itakuwa saa 2 na dakika 30. Ile itakuwa ni ordinary, inasimama vituo vyote. Kwa hiyo zitakuwa zinapishana, nyingine inatoka Morogoro, nyingine inatoka Dar es Salaam. Alafu kuna nyingine ya jioni saa 1 na dakika na nusu, ile watu wanawahi kwenda kupumzika, na yenyewe tumeifanya express. Kwa hiyo badala ya kuwa na treni trip 4, tutakuwa na trip 8. Kwa hiyo 8 asubuhi, 4 asubuhi na 4 jioni. Kwa hiyo tunaamini kwamba ile inaweza kusaidia sana. Hizi zilikuwa ni design zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Design station hii mnavyoiona, najua kuna watu wa Morogoro hapa. Hii ilikuwa ni Tanzanite. Morogoro tulichukua ile milima ya Uluguru, ndio iliyotupa idea ya kuja na hiyo design. Zile station za katikati mtaziona kule, tumechukua idea ya kilemba cha mama. Naona makamu ana kilemba hapo. Kwa ile tumedesign kama kilemba kile cha mama. Na kuna station nyingine kwa mfano kama Tabora ambayo tunaweza tukaonyesha. Naona kuna mazungumzo yanaendelea. Okay, sawa. Ya, tunaweza tuendelea. Kwa hiyo sehemu zingine kama Tabora tumechukua ile nyumba ya Unyanyembe ile mtemi wao. Lakini ukienda Shinyanga tumechukua Tanzanite. Ukienda Simiyu tumechukua Pamba. Ukienda Mwanza tumechukua Serengeti na ile ziwa Victoria. Ndio, yes, kila kituo kinawakilisha kitu chake. Labda ni si vizuri kutukanzia huko. Watu wa bodi wakati ule, hapa tulikuwa na mheshimiwa waziri wetu. Hapa tulikuwa na mheshimiwa waziri mkuu.
Hapa tulikuwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, alikuja tarehe ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6 na tulienda naye mpaka Kilosa. Nafikiri hapa tulipiga picha hapa. Ilikuwa session ya Soga. Hapa tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hapa alikuwa makamu. Na unaweza kuona nilikuwa hapa, alikuja kutembelea. Kuna zingine picha ambayo alikuja kutuwekea jiwe la msingi, lakini kwa maana ya kipande hiki sasa hivi hajaja. Kwa akija this time kutuwekea jiwe la msingi itakuwa mara ya kwanza. Mheshimiwa katibu mkuu wenu nafikiri anajua kwa sababu alikuwa mkuu wa wilaya wakati ule, lakini kwa ndio maeneo yao tunakatiza hayo. Kwa hizi ni sehemu ambazo zilikuwa ni kazi zinafanyika mwanzoni mwanzoni kabisa. Daraja hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumedesign kwa makusudi na essence yake ni rahisi tu. Tunapanda hii. Tunapanda hii. Business school. Kwa mwenyekiti anapanda ile leo. Basi nafikiri mwenyekiti tuongoze basi. Mwenyekiti anapanda wapi? 12 iko wapi? Ndio la mwenyekiti. Okay. Mnaweza kuchuzi watu lakini wengine wakaingia sehemu zote. Tuingie tu kwa sababu wako wengi. Yeah. Lakini kuna kwa mwenyekiti basi karibu. Anaingia na watu. Anaingia na watu. Lakini mtakuwa free kuingia sehemu zozote zile. Sasa.